Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai au ukipenda niite Nabii Mswahili. Mimi nasemaje? Uzito wa mwanaume sio kilo zake bwana. Uzito wa mwanaume ni mfuko. Kwa hiyo wale wanaume wenzangu nawaambia, na wale wasichana, na wale wanawake, na wale mabinti, na wale wazee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jay Media TZ Online. Jay Media TZ Online.
Habari gani mfuatiliaji wa Jay Media TZ, ni wakati mwingine tena tunakutana leo tukiwa tuna mzee wetu Mzee Samatta. Kuna stori nyingi sana ambazo tutazungumza na Mzee Samatta, hususan kuelekea gemu ya Kiba na Samatta, lakini pia mwendelezo wa Samatta katika mchezo wa soka pale nchini Uingereza katika klabu yake ya Aston Villa, pia tutazungumzia huko. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Ni wakati mwingine, najua ni muda umepita, tulipiga stori, leo tumerudi kwa mara nyingine tena. Kwanza tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumekutembelea kwa mara nyingine.
Na mimi nashukuru vijana wangu mnakuja kunitembelea, napata na mimi faraja kwamba waandishi wananitambua na mimi ninawatambua. Ndio.
Yeah. Ni mzee, kwanza tukianzia hapa kwenye Samatta na Alikiba kuelekea mechi yao ya tarehe 8. Wewe kama mzee ambao hawa ni vijana wako wote, unaweza ukazungumziaje hichi ambacho anaenda kukifanya Alikiba na Samatta?
Kwa kweli vijana hawa walikaa pamoja, wana akili, ndio maana ni maarufu katika nchi hii. Walikaa pamoja wakabuni kitu hiki kwamba Sama Kiba Foundation kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji, watu wenye mahitaji. Sasa baada ya kukaa wakabuni kitu hiki kwamba wao wanacheza mpira kila mwaka mara moja, ili hela zinazopatikana katika mchezo ule ziwe zinakwenda kusaidia sehemu walizosoma, sehemu walizopitia, vijana wenye uhitaji maalum kama vijana yatima, wanapeleka pesa kule. Ni jambo zuri wamelifanya kwa kweli. Mungu awabariki sana, na mimi nawapa hai vijana hao wawili, mtoto wangu Mbwana Samatta na Ali Kiba.
Bwana Samatta na Alikiba. Tukiachana na hapo kidogo, tutarudi baadaye. Moja kati ya vitu ambavyo vilionekana mwaka jana kuonekana ni ulienda kuwatazama mechi ya fainali ambayo alikuwa akicheza timu ya Mbwana Samatta Aston Villa na Manchester City katika dimba la Wembley. Mzee alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walienda kuangalia mechi ile pale. Kwa kifupi mzee, unaweza ukatazamaje mazingira ambavyo ulivyoenda pale London, ulivyomshuhudia mtoto wako kwa mara ya kwanza akicheza Uingereza, unaweza ukaizungumziaje hii?
Kwa kweli ni kwanza nilimshukuru Mungu kwamba miaka toka nimepata ndege mara ya mwisho mwaka 97, 97 nimekuja kupanda tena ndege mwaka 2019, 2020, sorry. Nimepanda ndege mwaka 2020. Sikutegemea kama ningepanda ndege tena. Lakini Mungu akasema hapana, unakosea, utapanda ndege. Na kweli kijana amesajiliwa Aston Villa kwa baraka na madua ya Watanzania. Aliposajiliwa Uingereza pale, basi amekwenda kuikuta timu yake yuko katika fainali. Basi na mimi akaniambia, baba njoo angalia fainali. Kuna fainali ya Ubelgiji ulikataa kuja kuangalia. Hii njoo tafadhali nakuomba. Na mimi nilikuwa na hamu ya kwenda Uingereza tena, nilipita mpale mwaka 66, nende nikaona Uingereza. Nikasema kwa kuwa mpira naupenda na mimi mwenyewe ndio nimejipalia makaa kwa kukuzaa mtoto mcheza mpira, nitakuja. Kweli nimekwenda Uingereza pale kwenye uwanja wa Wembley, nikikaa kwenye viti vya VIP, very important person Uingereza, kukaa VIP Wembley sio mchezo. Na nimekaa karibu na mjukuu wa malkia wa Uingereza Prince William, sio mchezo. Anashangilia goli alilofunga mbwana, sio mchezo. Yeye anashangilia goli, mimi nalia machozi kwa furaha. Unaona bwana? Alilishangilia ile goli ilikuwa zuri. Yeye anashangilia goli, mimi nalia machozi kwa furaha. Hivi kweli niko Uingereza namuona mtoto wangu anafunga goli katika uwanja mkubwa kuliko kote duniani, Wembley, kweli? Nikalia machozi kwa furaha. Nikawakumbuka Watanzania kweli waliomwombea mtoto wangu mpaka kufika pale. Habari ndio hiyo.
Ni nafasi ambayo Mbwana Samatta ametoa Aston Villa, lakini hapa juzi kati ilionekana kama mwendelezo wa timu ya Aston Villa kama haifanyi vizuri na kukazuka maneno mengi sana, labda Samatta pengine timu ya Aston Villa ikishuka daraja anaweza kuondoka katika timu hiyo. Wewe ni mtu ambaye Samatta ni mwanao, kuna mikakati gani ambayo Samatta alikueleza kipindi kile Aston Villa inaenda katika mechi za mwisho ikiwa iko kwenye nafasi mbaya?
Kwa kweli ulikuwa wakati mgumu kwangu mimi na Watanzania vile vile. Lakini kila walionipigia simu Watanzania naambia jamani tuombe, ni aibu timu yumo Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu Uingereza, na yeye akiwa wa kwanza kucheza Uingereza alafu ishuke daraja. Watanzania tuombe jamani, tumuone mwakani, maana ameingia katikati ya msimu ikiwa zimebaki mechi 11. Sasa tuombe jamani, mwakani tumuone afresh akianza kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya 38. Kwa hiyo kweli Watanzania waliomba na mimi ndio niliomba sana sana, niliomba sana kiasi cha kwamba mpaka Mungu naona kanisikia kwamba Aston Villa hawakushuka daraja. Mwakani tunamwona Mbwana Ali Samatta katika Premier League tena mechi 38, Mungu akipenda.
Na alisema kwamba siku za mwisho za ligi ya Uingereza kwamba kuna tamko ambalo angelitoa, watu wakuwa wakijiuliza kuna tamko gani ambalo Samatta alipanga kulitoa kwa watu, lakini mpaka sasa hivi tamko lilo hatukuliona. Labda kulikuwa na kitu gani ambacho watu wengine sisi ambacho hatukijui, lakini mzee wake utakuwa unakifahamu.
Ndio tuliongea na yeye. Watu walikuwa na mghasi sana kuhusu hatima ya Mbwana kama Aston Villa ikishuka daraja. Sasa mimi kwanza walikuwa wananioji, mzee, kuna tamaa ya kubaki pale kweli na mwenendo huu? Nikamwambia mimi bwana naujua mpira. Mchezaji bora wa kwanza katika nchi hii baada ya kupewa fursa ya kuchagua wachezaji bora, mimi nilikuwa mchezaji bora wa kwanza, aliyenichagua ni kocha wa kwanza naye mzungu kuja kufundisha katika nchi hii, kwamba mchezaji bora ni Samatta. Nimeangalia timu mimi nikiwa kama mchezaji bora wa Tanganyika na mtoto wangu mchezaji bora wa Afrika. Timu zilizokuwa zikicheza na timu zingine nikaziangalia zile ambazo zingekuja kucheza na Aston Villa zile mechi 4 za mwisho, niliona wazi wazi kwamba uwiano wa uchezaji haukuwa mkubwa sana. Nikawaambia watu kwamba Aston Villa haiwezi kushuka daraja. Mimi na uhakika huo kwa namna yoyote ile, jinsi timu zinavyocheza hizi, Aston Villa haiwezi kushuka daraja. Na kweli Aston Villa haikushuka daraja, pamoja na kwamba imeponea kwenye tundu la sindano, lakini ndio haikushuka daraja. Habari ndio hiyo.
Na nafasi ya Mbwana Samatta kuendelea kuichezea Aston Villa bado ipo, ama kuna mikakati yoyote ambayo kuna sehemu nyingine ataka akaitumikie tena tasnia yake ya soka?
Niliongea naye akaniambia, mzee, timu ikishuka daraja kuna timu nyingi sana hapa hapa Uingereza zinanitaka na nje ya nchi na nje ya Uingereza zinanitaka. Alinitajia timu mbili, Fenerbahce na Galatasaray za Uturuki, kwamba zilikuwa zinamtaka tena kwa bei nzuri tu, na timu zingine za Syria hakutaka kutaja za Uingereza pale, timu tatu nazo zilikuwa zinamtaka. In fact walikuwa wanaomba Aston Villa washuke daraja ili wamchuke Mbwana awe mshambuliaji wao, lakini ndio bahati mbaya Aston Villa nao wamebaki katika ligi. Anasema Aston Villa ikibaki katika ligi sina sababu yoyote ya kwenda kokote, nataka nionyeshe ujuzi wangu hapa hapa na Aston Villa ili mwakani nipaishe juu kabisa kule katika chati ya uchezaji, hata ikiwezekana tuweze kucheza Champions League au Europa League.
Mzee, ni nafasi ambayo umezaa vijana wawili ambao wote wanacheza mpira sasa hivi, Mohamed Samatta na Ali Samatta. Unaweza ukatazamaje mwenendo wa hawa vijana wako wawili katika mchezo wa soka, ikiwa mmoja anacheza KMC, mwingine anacheza Aston Villa?
Na mezaa watoto 9. Wote walicheza mpira katika viwango tofauti. Wengi wamecheza katika ligi kuu. Na Sadi Samatta yuko Polisi Dodoma, amecheza ligi kuu akiwa na Polisi Dodoma. Na Muhsin Samatta yuko jeshi hapa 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 Twalipo, Kilwa Road pale, amecheza na Transit Camp.
Sasa vijana hawa ndio wametia fora. Mohamed Samatta ambaye yuko KMC sasa hivi na Mbwana Samatta ambaye ndio kinara wao wa uchezaji mpira na ndio kitenda mimba wao. Amechukua ujuzi wote wa kaka zake kauweka mguuni kwake yeye, kwa sababu alikuwa anawaangalia mpira wakati akiwa kijana mdogo. Kwa hivyo kauchukua ujuzi wao kaweka mguuni kwa. Kwa kweli vijana hawa maadili ninayowaambia wameyafuata, kwamba mpira hauhitaji lele mama, starehe, sijui nini, kuacha mazoezi, kupuuzia mazoezi, utaanguka kwenye mpira. Mpira unahitaji mazoezi, juhudi, kuupenda mpira wenyewe, alafu anasa ndio zaidi